Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema tunapomshukuru Bwana kwa uongozi wake, ametulinda. Ni wiki nyingine ambayo Bwana ameifanya. Hivyo basi tuna sababu za kumwambia Bwana asante kwa yote ambaye ameyatenda. Naam, karibu tuenende kwa pamoja. And of late nimekuwa katika kitabu cha Mwanzo sana, niruhusu tubakie tu pale pale. Mradi ni hapo Mungu anataka tujifunze jambo, basi hamna la budi ila kujifunza kile ambacho amekusudia tujifunza asubuhi ya leo. Na kwa msururu wa siku mbili tatu tutakuwa pale na niruhusu, kwa hivyo usije ukakosa. Na ukikosa lolote unaenda tu pale kwenye YouTube unapata pale moja kwa moja, na Mungu akutende wema. Naam. Na napoangalia pale, of course ukitafuta himizo utapata pale moja kwa moja. Na napoangalia pale nikawa na tafakari tu kuhusiana na andiko hili. Wacha tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ya 32 mstari wa 22 na hadi 28. Genesis chapter 32 verse 22 to verse 28. Naam, maandiko yanasema vipi? Acha tusome kwa pamoja kuanzia mstari wa 22. Usiku huo huo Yakobo akaamka akawachukua wake zake wawili, wajakazi wake wawili na watoto wake 11, akapata kivuko cha Yaboki. Sasa 23. Baada ya kuwavusha ng'ambo ya kijito wale waliokuwa nao na mali yake yote, Yakobo alibaki peke yake. Mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka alipokuwa anapigana naye mwereka. Mstari 26. Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki. 27. Naye akamuuliza, jina lako nani? Naye akamjibu, Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu wa wanadamu ukashinda. Yaani anavyo maana anasema umeshindana ukashinda. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari tu. Yakobo ameenda, unajua, amesafirisha, amehakikisha kwamba familia yake, wake zake, wajakazi na familia yake kwa ujumla iko safe. Amewavukisha ng'ambo ile. Na alipobaki peke yake, mtu mmoja akatokeza na ikaanza ikaleta vita, wakaanza vita, wakaanza kupigana mieleka pale. Na napoangalia pale, kile ambacho natizama pale katika kisa hiki ni kwamba wakaanza vita, wakaanza kupigana, wakaanza kupigana. Na walipoanza kupigana, nafikiria kwa akili ya Yakobo, naanza kutafakari tu. Kwa akili ya Yakobo, jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba anataka ahakikishe kwamba familia yake iko safe. Kwa hiyo basi anapigana kuhakikisha kwamba familia yake kule iliko wako very safe. Hilo ndio jambo la kwanza. Maana anapoangalia anaenda anapigana, wanapigana. Kwa hivyo na amevukisha familia yake. Kwa hivyo anataka kuzuia huyu mtu ambaye anampiga vita asiende akapata na familia yake. Kwa hivyo basi anapigana kuilinda familia. Oh, wanasema wanaume ni majukumu. Anyway, lakini kando na hayo, chana mambo ya kulinda familia na kadhalika, nikawa na tafakari tu, maana Yakobo amepigana usiku kucha, amepigana, alafu baadaye akateguliwa joint yake, ikawa kwamba of course hawezi pigana. Wakati malaika aligundua kwamba hapa kimedhoka, na akaamua kumtegua joint. Na alipomtegua joint ikawa basi Yakobo hawezi pigana tena. Na, lakini chenye alifanya, hata kama hawezi kupigana ameteguka joint, akamkwamilia, akasema uendi, sikuachi. Mpaka inafika mahali ndio kuna kucha, anaambiwa bwana kuna pambazuka, niachilie. Akasema mpaka unibariki, mpaka unibariki. Na lazima unajua anakazana hivyo. Na mwishowe akaulizwa jina nani, na jina lake likabadilishwa. Na nikawa na tafakari hii. Katika maisha haya wakati mwingi kabla upate breakthrough, kuna vitu ambavyo unatamani breakthrough sana. Breakthrough ya kazi, labda unatamani promotion, breakthrough ya kujenga nyumba, unatamani angalau uwe na kwako, umekuwa uking'ang'ana muda mrefu. Breakthrough ya kupata gari lako, umechoka kuingia matatu labda, kwa pale unasema hapana, kuingia na watoto, nikiwa na familia vinahitaji gari langu.
Breakthrough labda ya kufanya ukulima, umefika mahali ni msimu labda kulima, kupanda na kadhalika, wahitaji mbegu, mbolea, wafanyikazi wa shamba na kadhalika, hizo fedha hamna. Unahitaji breakthrough kutokana na madeni, umeishi kwa madeni all through. Nakwambia kuna vitu katika maisha haya, ama pia ubadilishiwe jina tu. Unajua ubadilishiwe jina tu. Kuna wengine ambao tunahitaji tu kubadilishwa jina. Kuna majina tumeitwa, tumeitwa sisi tutakuwa ma watchman kwa kwetu, kwa familia. Kuwa watchman si vibaya, lakini wacha iwe mwanzo, alafu usonge hatua nyingine, maana ni kazi ambayo watu wanafanya pato, lakini isiwe ni familia mzima pia. Unaweza ukawa labda kusoma ama ulisoma na kikaumana ukaa pale, lakini haimaanishi kwamba utafilia pale. Number one. Number two, haimaanishi kwamba familia yako kuanzia babu, nyai, wote nyani, babu, baba, ndugu zako wote wameisha. Hapana, ikifikia hapo kuna tatizo. Kwa hivyo haifai, lakini si kwamba ni kazi mbaya. Naam, napoangalia pia tukisonga, labda umefika mahali unataka tu breakthrough ya ndoa. Mmekaa kwenu familia mzima waolewi, na wakiolewa wanarudi nyumbani na mtoto mmoja ama wawili. Kina dada wote hawaolewi. Kwa hivyo ukiangalia vitu vipatani vingine kama hivyo, twafika mahali wasema hapana, nahitaji breakthrough, nahitaji Mungu anionekanie, nahitaji Bwana anishindanie, maana hakika bila yeye siwezi, bila Mungu siwezi, bila Mungu kutushindania hakika hatuwezi katika maisha haya. Kwa hivyo ninapoangalia katika kisa hiki, mpendwa msikilizaji, ama katika hadithi hii, vile ambavyo ilibidi ang'ang'ane, nikawa natambua kwamba kuna vitu katika maisha haya ili tuvipate lazima tupigane, lazima tupigane. You will not just get it easily. Nothing comes on a silver platter. No. Utaona kwamba kama Yakobo alipigana usiku kucha, kuna vitu ili uvipate you will have to fight. Yakobo alipigana mpaka akateguliwa joint na kadhalika ili a give up, lakini haku give up. Inamaanisha kwamba katika vita hivi unapopigana utafika mahali vitu vikuvunje moyo, hali zikuvunje moyo. Iwe masuala ya relationship tu, angalia tu relationship, tusiende hata mbali. Mtu anaingia kwenye, amepata mchumba, wamependana, anataka muoe na maolewe naye, lakini unapata kitambo wafike mahali wafanye harusi. Ukiona ndugu na dada wanasema yes I do, na naamini kwamba wale ambao wameweka ushuhuda waulize story. Kuna story wanaweza kukwambia, a story behind. Yani unapata mtu alikuwa financially stable, lakini wakati amepata mchumba, the right mchumba wa kuoa, finances zinakuwa na issue. Unashindwa, inabidi umtegemee Mungu tu. Unafika mahali marafiki ambao ulikuwa unajua kabisa huyu nikipiga tu simu, hey, akikohoa hivi mambo yanabadilika, lakini hawa watu wakakutupa, wakakulenga, wakakuacha jangwani. Lakini wacha nikwambie, wakakutolea ahadi, ahadi kubwa kubwa, mimi nitakupa gari, mimi nitasimamia chakula, mimi nitakununulia suti, mimi pesa honeymoon mimi ndio natoa. Hao ndio walipotea pote pote, huku waijua. Walitokelezea siku ya harusi wengine wao na hawakutoa kitu. Mimi mtoto wangu atasimamia, mimi mwenyewe nitasimamia, nitafanya hivi, mimi nitanunua keki. Wakaenda missing. That is when they go missing. Usijali. Kwa hivyo in this life, to achieve whatever you want to achieve, many a times tunahitaji to wage war. Ndiposa mmoja alipomaliza akasema, nimepigana vita vilivyo vyema. Maana katika kuna vita. Maana ulipotangaza kuokoka, ulipotangaza kumkiri, ulipomkiri Kristo, ulitangaza basi uadui na shetani. Na shetani hata kuachilia virahisi tu hivyo, lazima atajaribu, atajitahidi. Mmoja alisema the last kicks of a dying horse. Ndio hizo, anarusha ma kicks kabisa, itabidi ang'ang'ane. Lakini nawe pia usiwe mwepesi tu ku give up rahisi, ku throw in the towel, kurusha mikono juu. Don't just give in. Maana you are more than a conqueror in Christ Jesus. We are more than conquerors. Na tu zaidi ya washindi katika hali zote, tu washindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo katika yote jua kwamba ili upate hizo breakthrough na that next level that you've been yearning for, many a times you need to fight. Kwa hivyo usiogope vita. Kama unahitaji breakthrough, be ready for it. And uzuri ni kwamba vita hivi si vyako na vyangu. Anayetupigania ni Mungu. Kwa hivyo acha tumwachie yeye atushindanie na mambo yatakuwa shwari kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendeleze hapo kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini katika yote the battle belongs to God. Give up not. Shalom. Mwache akupiganie na ushindi utakuwa ni wetu. Ili upate breakthrough, promotion, that next level, you'll have to fight.
Amen.
Hosana.
Naam, nashukuru sana. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Basi nakujuza kwamba wakati mwingi ili tupate huo ushindi, wengi wetu hatujapata ushindi katika ama hatujapata breakthrough. Kisa na maana ni kwa sababu tunaogopa vita. And let me tell you, waoga watarithi. Kuna katika maisha haya, hey, uoga is not our portion. We need to wage war. We need to fight. You know, the Bible says that the violent get it by force. We need to get it by force at times. Kwa hivyo Mungu akusaidie katika hiyo, hata mimi anisaidie, ili katika yote kile ambacho nimetamani kimekawia muda mrefu kiweze kunifikia, na kitanifikia tu wakati nitapigana vita, vita vya imani. Bwana akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami pale kwenye mtandao wetu wa unaweza kusemezana nami of course kwenye YouTube pale, weka comment yako. Lakini kabla pale, unaweza taka kusemezana nami tuombe pamoja, unaweza taka kunipigia simu, kutuma WhatsApp na kadhalika. Feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo, 0722 24 39 49. Andika ujumbe wako pale, nijuze uko wapi, jina lako na kule uliko na swali ulilo nalo ama jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, na Mungu akutende wema. Vile vile kwa WhatsApp, vile vile kupiga simu, na simu wanakuambia working hours between 9 and 6, 9 and 6 p.m. East African time, na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi, na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe chini ya video hii, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Narudia tena, click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Na katika yote nakwambia kuna vitu katika maisha haya ili uweze kuvipata lazima upigane. Na naongea kuhusu kupigana vita vya imani. Mungu akusaidie, maana hata vita vyenyewe si vyetu, bali vita ni vyake, kwa jina la Yesu Kristo. Akushindanie kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Victor Mandala, shalom, bye bye and God bless you.